Feisal hakuwa na msimu bora mwaka huu.
Ah, mwalimu hajawahi kufunga hizo goli.
Sio kufunga goli, nataka katika unielewe. Hii useme mchezaji ana msimu bora, unasema kasababisha timu yake mafanikio ipi? Feisal 2021 na 22, Feisal anachukua vikombe vitatu, anachukua ngao ya jamii, anachukua ligi kuu, anachukua na Azam Federation, si ndio? Huyu Feitoto magoli yake amesaidia nini Azam? Ana kombe hata kimoja? Haujajibu swali, ana kombe hata kimoja? Hizi lao na Yanga anazipata. Mwakani anazipata maradufu yake.
Kwa nini? Kwa nini?
Hapo una Stefan Aziki, pale mbele una mnyama. Hapo pembeni huko na jezi namba 17. Kuda dadake, maji yataitamma.
Namba 17, namba 17 nani huyo?
Wewe tulia. Muda utafika, tulia. Tulia.
Au Pacome?
Sikiza, Pacome anakaa pembeni winga. Yaani winga 17, jezi 17. Winga Pacome Zidane wa Afrika. Namba 9 pale mwana mfalme. Alafu namba 10 Stefan Aziki Magician mguu wa kushoto pesa mguu wa kulia adhabu. She! National ingizi mguu.
Bwana mtazamaji wa S500 TV, karibu kwenye exclusive interview na Mwalimu Yanga Nyungu ya Mawe, waziri mkuu wa mashabiki. Bwana mwalimu, mechi ya Simba dhidi ya JKT ilimalizika na mechi ya Young Africans dhidi ya Prison imemalizika. Wote wamecheza na wanajeshi. Jeshi la ulinzi tuseme kitu kama hicho. Mechi imemalizika, ligi imeisha. Neno lako bwana. Simba baada ya kwenda shirikisho, Young Africans kwenda klabu bingwa.
Kwanza useme Simba ameenda shirikisho. Simba ameenda kombe la Luza. Timu zilizofeli barani Afrika zinaenda lile kombe, ndio kombe lao. Leo unaona SB Berkane wamefeli, FC Rabat wamefeli ndani ya miaka miwili ya Morocco, FC Wydad Casablanca wamefeli, FC Rabat anakuwa bingwa. Kwa timu zilizofeli katika mataifa yao. Sasa kuna kombe lao unaitwa kombe la Luza. Waliofeli ndio wanaenda kule. Kwa Simba maana yake lazima useme Simba wako nafasi ya tatu. Nafasi ambao wameshaishi hii ndani ya miaka 10 wameshaishi mara tatu, ndio nafasi yao ambayo ya kudumu. 2015 16 Simba nafasi ya tatu, 16 na 17 nafasi ya tatu, 23 24 nafasi ya tatu. Yaani ndani ya miaka 10 timu ambayo imeshika nafasi ya tatu mara nyingi ni Simba. Yaani ndio maisha yao. Si unanielewa? Sasa wewe ukisema umeenda shirikisho, sio shirikisho. Lile ni kombe la Olofe la Luza.
Kwani nyinyi wakati mnashika miaka 4 ile ambayo Simba anatawala, hamkuwahi kushika nafasi ya tatu?
Sisi sikiliza mdogo wangu. Yaani ukichukua miaka 10 Yanga haijawahi kushika nafasi ya tatu. Miaka 10 tulishika nafasi ya tatu mara hii mara moja tu. Simba ameshika mara tatu, ndo maisha yake. Mara moja tu na baada ya kupata changamoto, lakini kabla baada hapo sisi nafasi ya kwanza, nafasi ya pili, ndio maana anaitwa bingwa wa kihistoria. Yaani nafasi ya tatu Simba ndo maisha yake. Unanielewa sijui? Na kile kikosi ndio kile ambacho Mo Dewji mwaka jana alisema, mwaka huu tunasajili wachezaji wakubwa. Wale wachezaji ambao unaona wewe sijui wakina Aibu Kredi, sijui wakina Foni Shemaloni, wakina Ngoma, wale ni wachezaji ambao Mo Dewji aliwasajili, ambao mwaka jana aliwaambia mashabiki wa Simba naita wachezaji wakubwa. Kwa hiyo nafasi ya tatu ni nafasi ya Mo Dewji na mashabiki wote wa Simba duniani, kwa sababu ndio usajili wa Mo Dewji, wa usajili wa kwanza.
Bwana mwalimu, Young Africans kwenda klabu bingwa. Nimeona Ally Kamwe anatamba sana na kuwaita kwamba Simba ni loser. Lakini kombe la shirikisho nyinyi wenyewe mlishiriki, mnaona Simba wapi?
Kwanza nataka uelewe, yani hili kombe ya shirikisho ya mwaka huu na mwaka huu tofauti. Yaani shirikisho ya mwaka huu nakwambia ni kombe la maluza ambao wamefeli. Mwaka juzi Yanga anaenda sio kama feli, mwaka juzi Yanga ni bingwa wa nchini kwake. Anaenda kama bingwa. Simba anaenda kama mshindi wa tatu, yani kama timu iliyofeli nyumbani kwake. Ni tofauti hiyo, tofauti. Na jambo lingine nataka uelewe. Shirikisho haina hadhi yoyote. Hata pointi zake ni chache. Ndio maana hata Simba na huyu jue kwa wanaenda Simba wanaenda na Coast. Yaani Simba anaenda na tawi lake shirikisho, anaenda na KMKM. Yaani timu zile ambazo zimefeli ndio zinaenda kana kombe la shirikisho. Na Simba mwaka huu ukianza katika kombe la shirikisho ataanza chekechea na kama Coast. Yanga kuna klabu bingwa kwa sababu ni bingwa wa nchi, anaanza raundi ya pili.
Klabu bingwa barani Afrika. Sio, unanielewa?
Kama ilivyokuwa kwa Simba miaka kadhaa iliyopita.
Yeah, yani Yanga anaanza raundi ya pili, yani katika raundi ya pili sasa ndio tunawezekana tu. Wakati pia wale wauza madishi tukakutana nao, labda raundi ya kwanza kapita, raundi ya pili wauza madishi tukakutana nao, tukakunguta, tukaingia hatua ya makuu. Kwa sisi tutaenda klabu bingwa kwanza kama bingwa wa nchi, ndio maana klabu bingwa barani Afrika. Maana yake mabingwa kwa kila nchi washiriki wa mashindano. Hii ni kombe la shirikisho, maana yake unashirikisha tu. Yaani wewe ambao upo unapewa nafasi ya kushirikisha. Sasa ya mwaka juzi tofauti na mwaka huu. Na bahati nzuri mdogo wangu, sisi mwaka juzi tulisajili kikosi kwa ajili ya kujiandaa mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Unanielewa? Baada ya kutolewa tukaja huku, ndio maana timu zote ziliteseka. Kwa muda uji mwaka huu ataenda kusajili wachezaji kwa ajili ya kombe la shirikisho. So wachezaji wa klabu bingwa.
Wale walikuwa wa klabu bingwa wale.
Wale klabu bingwa wale wanaachwa, wachezaji wa shiriki kwenye kombe la maluza wenzake wanakutana huko kombe ambao wachezaji wadogo wadogo. Sasa tafsiri yake nini? Ukisajili wachezaji wa shirikisho, hata hii shirikisho wataishia hatua ya robo finali kama walivyotua robo finali mwaka 2021, 21, 22 ambao kutana na Orlando Pirates wakachoma uwanja, wakapigwa faini dola 10,000. Kwa wakumbuke mashabiki wa Simba wanaenda kuna kombe ambalo washazoea kuanga, kuroga. Na CAF wanajua kwa katika mashindano haya timu ambayo inaloga sana kuna kombe ya shirikisho ni Simba, kwa sababu washapigwa dola 10,000 mwaka 2021 22 wakiwa walicheza na Orlando Pirates ya Afrika Kusini. Kwa wanaenda kuna kombe ambao kombe la maluza, kombe la ushirikina, kombe la uchawi ni kombe lao. Kwa wataanzia hatua ya chekechea kama wenzao.
Bwana mwalimu, mechi Aziz Ki anaondoka na ufungaji bora kwa maana ya top scorer wa ligi kuu ya NBC. Hii ina maana gani kuona zile mbio na Faisal? Watu wanasema mnamvunjia heshima Faisal Salum.
Kwanza nataka kitu kimoja.
Mzawa.
Mimi narudia tena. Faisal hakuwa na msimu bora mwaka huu.
Mwalimu hajawahi kufunga hizo goli.
Sio kufunga goli, nataka katika unielewe. Hii useme mchezaji ana msimu bora, unasema kasababisha timu yake mafanikio ipi? Faisal 2021 na 22, Faisal anachukua vikombe vitatu, anachukua ngao ya jamii, anachukua ligi kuu, anachukua na Azam Federation, si ndio? Huyu Feitoto magoli yake amesaidia nini Azam? Ana kombe hata kimoja? Haujajibu swali, ana kombe hata kimoja?
Ana.
N'Golo Kante anakuwa mchezaji bora duniani namba 6, anakuwa mchezaji bora, no, kwa mchezaji bora Uingereza, si ndio? Na Ulaya, kwa sababu alisaidia Ufaransa pamoja na Chelsea kwa mabingwa. Sasa huyu hajasaidia timu yake kupata kikombe chochote. Huo ubora unasemaje? Ukimchukua Feitoto huyu na Feitoto 2021 na 22 ambao amesaidia Yanga kwa bingwa ngao jamii, bingwa ligi kuu, bingwa Azam Federation, yule ndio bora kuliko huyu. Sasa hoja inakuja nini?
Ndio.
Hoja ukimfananisha kati ya huyu mwenzako ukisema Stefan Aziz Ki pamoja na Feitoto ni kumvunjia heshima tu. Ndio mchezaji ameweka rekodi. So hapa tu rekodi barani Afrika. Hakuna mchezaji ndani ya ligi kuu kupiga hatiki mbili msimu huu zaidi ya Stefan Aziz Ki. Kamfunga, sikiliza mdogo wangu. Yaani kamfunga Azam wao ambao wenye Feitoto wamepigwa hatiki na Stefan Aziz Ki. Alafu na jana kamfunga Prison. Yaani nafasi ya pili ligi kuu Tanzania bara, huyo Stefan Aziz Ki kapiga hatiki. Feitoto anaenda kufunga magoli na Tabora wako sita uwanjani. Sio, unanielewa? Unaona hizo hatiki tofauti? Tofauti. Nani Waziri Junior anafunga hatiki, anafunga Waziri Junior akiwa KMC, anafunga ndugu zako nani hao? Tabora, si ndio? Kipe Junior anafunga Tabora. Lakini Stefan Aziz Ki anafunga Azam nafasi ya pili CAF Champions League, anafungwa na Stefan Aziz Ki. Hilo jitu tunafanisha na wapi duniani? Yaani ndani ya mechi 20, mechi ngapi amecheza? 27. Si ndio? Mechi 27 ana mchango wa goli 29. Yaani tafuta namba 10 yoyote duniani. Mbappe si namba 10, Neymar si namba 10, Messi namba 10. Chukua ambaye amezidi
Kratos.
yule namba 10 wapi atakuwa namba 10 yule? Si unanielewa? Tafuta namba 10 yote duniani ambaye amemzidi Stefan Aziz Ki. Ndio mchezaji gani sasa hivi barani Afrika na duniani? Wewe niambie mchezaji gani ambaye anazungumzwa duniani sasa hivi na barani Afrika zaidi ya Stefan Aziz Ki? Mataifa makubwa makubwa yote namwangalia namba 10 bora. Na mimi nikwambia huyu ndio namba 10 bora ambaye hajawahi kutokea katika ligi ya Tanzania na barani Afrika kwa namba zake na ushahidi wa kisayansi. Anaibisha aje mbele.
Mwalimu, umemaliza, umesema kwamba mguu wa kushoto pesa,
Mguu wa kulia dhahabu, Stefan Aziz Ki magician.
lakini unasema ni bye bye. Ndo anaondoka hivyo.
Sikiza, tulikuwa una pale alisema miaka mingapi?
Alisema miwili tena. Au hujasahau, ushasahau? Konde Boy namtabiria, namwambia wewe mechi ijayo unapiga hat-trick. Baadaye akamwambia Konde Boy, mimi nishasaini miaka hii. Sio, unanielewa?
Kono.
Miaka miwili tena baadaye mbele, miaka miwili. Yaani hizi raha na Yanga anazipata. Mwakani anazipata maradufu yake.
Kwa nini? Kwa nini?
Hapo una Stefan Aziki, pale mbele una mnyama. Hapo pembeni huko na jezi namba 17. Kuda dadake, maji yataitamma.
Namba 17, namba 17 nani huyo?
Wewe tulia. Muda utafika, tulia. Tulia.
Au Pacome?
Sikiza, Pacome anakaa pembeni winga. Yaani winga 17, jezi 17. Winga Pacome Zidane wa Afrika. Namba 9 pale mwana mfalme. Alafu namba 10 Stefan Aziki Magician mguu wa kushoto pesa mguu wa kulia adhabu. She! National ingizi mguu. Sikabingwa.
Mwalimu. Sasa nani anayekukabia? Anakukabia nani hapo?
Sikiliza. Yaani ukicheza tic-tac football wanahitaji wachezaji wenye talent sana kuliko ambao unataka wewe. Leo unaona Man City wanatawala mpira wa Ulaya kwa sababu anacheza tic-tac football. Unaelewa? Yaani tic-tac football hatutaki yote yenye miguvu miguvu. Kama una nguvu sana nenda shamba au nenda Kariakoo bebe mizigo. Football unahitaji hapa hii skills, yaani akili. Unaelewa sio? Ndio Yanga ambao tumesema tunaita wachezaji ambao wenye skills. Hii kupata burudani, unajua Watanzania hawajapata burudani. Yaani hapa 17 hapa, oh, kuna hapa Stefano Aziki, hapa nani Pacome, hapa Max Nzengeli. She, National ingizi mguu.
Watu wanasema yule rais wenu Engineer Hersi bwana ni bisho. Anavaa nili suruali ambazo zimechanika chanika kwenye msela.
Msela.
Rais gani msela?
Jana amekana mara tatu kama Yuda. Haujamsikia?
Nani kakana huyo?
Ndugu yako kakana mara tatu, sio mimi, sio mimi, sio mimi.
Kakaangu Jemedari Saidi.
Kakana mara tatu. Alifanya na TV moja sio. Kakana mara tatu kama Yuda. Na Watanzania nimesema huyu sio kumunga mkono. Huyu ni mchatumbo. Huyu hawezi kuwa mchambuzi. Yaani jana amekana mara tatu kama Yuda alipomsaliti yetu Yesu. Ndio huyu. Sasa yule hawezi kuniambia mchambuzi. Sasa unasema Rais Msela.
Kwani akasemaje? Akasemaje?
Asema sio mimi nilisema hivyo, watu wamenisingizia. Bahati mbaya watu wakamrudishia risiti zako. Si hapa ulisema.
Kwa Mungu wa teknolojia.
Sikiliza mzee. Yaani watu wajinga duniani ndio wanachukia watu wenye maarifa. She Ghalib GSM, Ghalib Said Mohamed ndio super brand katika nchi, ndio amepewa super brand. Yaani katika wawekezaji wote katika nchi. Yaani mwekezaji bora analipa kodi bora. Acha Mo, acha Balesa, acha unaojua wewe wakina Azimu, acha wakina Rostam. Kapewa super brand ni Ghalib Said Mohamed, GSM. Huyo Ghalib Said Mohamed kichwa chake mkurugenzi wa uwekezaji ni Engineer Said. Si unanielewa? Yaani dunia, yani gari bwana muhitaji anamchukua engineer ni kama mashine yake, yani kama kitu ambacho cha kumsaidia kazi zake, kumtengenezea miradi mikubwa. Kampuni kama ile ambayo inatoa mifedha kila siku ya Mungu. Alafu mpuzi mchache anakuambia yule msela muuni tu ana maarifa. Yaani kafu wenyewe marais wa vilabu vyote barani Afrika wamekaa wamemchagua Engineer Hersi kuwa mwenyekiti wa vilabu vyote barani Afrika. Yaani Moses Katumbi na miela yake, Patrick Motsepe na miela yake, wakasema mwanaume ni huyu hapa Engineer Said awe mwenyekiti wa vilabu vyote. Mpuzi mmoja kwenye maiki anakuambia muuni muuni.
Msela.
Msela, bisho.
Bisho.
Yaani timu hapa vijana wauni wauni. Sikiza, bado sisi kunaenda kuvunja rekodi ya Bayern Munich kuchukua vikombe 12.
Ndio.
Sio amechukua 11. Mwaka huu amenyang'anywa. Sisi tunaenda kwa rekodi kuchukua vikombe 12. Tuenda kuvunja. Ni kama unbeaten na bana 9 ya Arsenal 2006 tumeivunja, tunaenda kuvunja rekodi ya Bayern Munich. Kwa hizi timu ndogo ndogo hizi Azam sijui Simba hizi tutachukua sana. Ndio maana level zetu kwa sasa timu ya Azi ya nyota 5, timu ya CAF Champions League. Mimi sasa hivi naita shabiki wa CAF Champions League. Wakina Kisuki na Gisimba, kina JB64. Unamwambia shabiki wa shirikisho. Na Watanzania wanajua muasisi wa mashindano ya kabingwa katika nchi hii ni Yanga Africa. Kwa sisi tunaenda kwenye mashindano yetu. Mashindano ya shirikisho ya maluza ya loferi au ni ndugu zetu.
Alicho sawa. Msimu huu ulimtoa GB64 bwana jela. Na alikuwa anakizungumza na kile ambacho kizungumza Mchome. Leo hii miligi imalizika, unakubaliana nao au unapingana nao? Kwa maana Kile kilichotokea sasa baada ya mazungumzo yao ya muda mrefu na ligi ishamalizika.
Kwanza ligi imemalizika, mimi ndio nilikuwa mtu wa kwanza kupata sauti. Nikwambia Robertinho hawezi kumaliza kwa kocha kina Fonisha Mareni, nikasema haiwezekani. Yaani nilisema ni mtu wa kwanza kabisa, nilikuwa nawasaidia.
Benchika pia.
Si umeelewa? Yaani katika tuzo ambazo watatoa viongozi wa madunduka katika nchi hii, tuzo ya kwanza natakiwa nipewe mimi kwa kuwasaidia, kuambia mapema.
Kweli.
Yaani mimi naona kesho yao kwa sababu mimi nimesoma physical education, najua mpira kuliko wao. Yaani naona kesho yao. Huyu ni mchezaji, huyu sio mchezaji. Yaani mimi sibahatishi. Baada ya kuambia wale wote wakina Mchoma JB9 wakafuata hizi njia. Wakasema mwalimu yuko sahihi. Sasa hivi wanaimba wimbo huu.
Moja.
Jana Mzalamu mwenyewe anakuambia hili kombe la nini la Luza, si ndio? Au hujaona?
Hajapinga.
Ahmed Ally anakuambia ni kombe la shirikisho, ni kombe dogo, ni kombe la
Laluza.
Kisugu naye anasema ni kombe la Wote wanasema msemo huu.
Laluza. Moja.
Na msemo mmoja ambao nawaambia wana Simba wote kokote mko duniani. Hili mweza kufanikiwa. Muondeni Mo Dewji.
Mwalimu.
She, kama Mo Dewji mwaka jana amesajili mko nafasi ya tatu, amwendi kabingwa mnaenda shirikisho, huyo ana haja gani? Wachezaji wanadai mishahara miezi mitatu, sasa hivi wanahama mpaka na timu zingine, huyo ana haja gani? Simba mpaka miaka 6 Simba hawajasajili mwanachama wala shabiki katika mfumo, kwa sababu alizuia ni nani? Ni Mo. Mnakaa na mtu ambaye hawasaidii, ina faida gani? Si unaelewa? Ni heri uwe maskini mwenye nguvu kuliko kuwa tajiri ambao unaenda kumnyenyekea mtu ambaye hana maana yoyote. Sasa hivi yuko mwenzako yuko Marekani huko. Anaseleleka ni mabarafu. Vilio mnalia huku. Si unanielewa? Yule kuondoa kama Simba yenyewe ofisi wamehamisha pale makao makuu, hawana ofisi. Wamehamisha ofisi wamepeka Masaki. Huyo sio mtu mzuri. Yaani sasa leo Watanzania tuambie, hii ndio nchi yenu mmepigania uhuru. Hii sio nchi yenu, muondoke mkapewa nchi nyingine, utafurahi? Simba ofisi yao Kariakoo wamehamisha iko Masaki. Yaani hata sehemu ya kukaa kujadiliana tufanye timu yetu hawana. Masaki kule wewe ukaenda ndani ya moja nyekundu ndani ya moja nyeusi, utaambiwa wewe nani? Si ndio? Yuko peke yake na familia yake. Alafu bado mnamkumbatia. Mtu mjinga ndio atakuwa sehemu nao, lakini mtu mwenye akili ni muda mwafaka wana Simba kufanya maandamano kumuondoa Mo Dewji. Huyo ndo kiini ambacho wanasababisha.
Anakuja nani mwalimu atakatwa ashinde njaa?
Sikiliza, Simba tangu kuumbwa kwake wawekezaji wote ni watatu. Tangu kuumbwa kwake wawekezaji hawa,
Watatu.
mwekezaji wa kwanza mwaka 72 ambao anapewa jengo, ile jengo letu la Msimbazi, ile ni hati yetu. Mzee Karume atupa sisi pesa tukanunulia jengo. Hiyo ni hati yetu na mwenye hati nao sisi. Mdhamini wa kwanza alikuwa anaitwa Siti bin Mbaruku, ndo mdhamini wa kwanza wa Simba mwaka 72, ambao akasababisha Simba kaenda 74 nusu finali. Siti bin Mbaruku ndo alizamini. Ndo hata jina mwaka 73 ilikuwa ni abbreviation, ni kifupi cha C na Mba, ndo akapata Simba. Yaani Simba manake ni Siti bin Mbaruku, ni kifupi chake.
Bwana mwalimu.
Sikiliza, baada hapo Simba wakamgeuka yule mama, ndo mfadhili wa kwanza, akapeka mahakamani. Baada ya kuweka picha yake wakaweka picha ya si, ndo mgogoro ukaanzia hapo.
Ya Simba.
Baadaye ndo akaja wa pili, akaja Bakhresa, watatu akaja ukoo wa Dewji.
Bakhresa asha kutia hela.
Sasa mimi wale pale ndo timu yake. Yaani timu yake ni ile pale. Yaani timu yake ambayo anaipenda tu kama ni ile pale. Yaani sasa maneno watu hao.
Watatu.
Baada ya kutoka Azim kuzingua, ndio huyo Dewji family kina Azim, baadaye akaja kina Mo Dewji.
Family kaingia.
Si ndio? Baadaye kidogo akasumbua, akaja yule kuna mtu anaitwa Malkia wa Nyuki. Wewe kwa mdogo sana wewe, si unamkumbuka yule, si ndio? Baadaye akamwambia hii hapana. Yatakuja yale mambo ya Siti bin Mbaruku, hatutaki. Kwa maana yake tangu kuumbwa kwake wamezaminiwa na timu hizi.
Tatu.
Wafadhili Siti bin Mbaruku, Bakhresa pamoja na nani?
Na safari.
Na ukoo wa Dewji.
Ewa ndugu yangu mwalimu, shukrani sana. Mwenyezi Mungu atubless nafikiri siku ya leo.
Karibu sana. Kuwa na amani mwana.